Moja kwa moja kutoka makao makuu ya Saore Limited yaliyopo Kilimanjaro, tunafunga safari mpaka jijini Mbeya na tunakutana na Dula Dastan ambaye anajivunia bidii yake katika ufugaji wa sungura kwa kushirikiana na Saore Limited. Mkurugenzi wa Saore Limited Bwana Medad Lugarabamu anafika mpaka jijini Mbeya kwa lengo la kufikisha sungura mpaka nyumbani kwa mteja. Hii inaonyesha kuwa kampuni ya Saore Limited inawajali wateja wake.
Mbeya, maeneo ya Darajani, Mbeya 88 Darajani. Kuna shamba darasa letu jipya hapa. Kuna kijana anaitwa Dastani, Dura Dastani. Nafikiri atakuwa hapa na leo tutampa mafunzo. Watu wa jiji la Mbeya, kuna watu wa Chunya wanaweza wakaja hapa wakajifunza namna gani ufugaji wa sungura unafanyika. Lakini pia kupitia kwa Dula wanaweza wakaagiza mbegu kutoka kule Kilimanjaro na sisi tukaleta hapa kwa Dula, wakawa wanachukulia hapa kwa Dula. Lakini sio mbegu tu, hata bidhaa. Wanaweza wakawa wanavuna mkojo wao, wanaleta hapa, Dula anawapimia, anatuambia kwamba mkojo una quality namna gani, alafu tunaweza tukamtumia hela akafanya malipo kwa wale wafugaji ambao watakuwa wameleta mkojo, wameleta kinyesi, lakini pia wameleta sungura. Kwa hiyo leo, kuanzia leo nasema tutakuwa na mwakilishi wetu wa Saore hapa jiji la Mbeya, ambaye nafikiri Dula uje wakuone kabisa, asije akajitokeza mwingine, kwa sababu ukishasema hivi anatokea mwingine naye anaitwa Dura Dastan. Kwa hiyo anaweza akajitambulisha kwamba na mimi niko hapa Mbeya, kumbe akaja akawaibia watu. Na msingi Dula, mimi nimependa wewe na nimekuambia kwamba tutafanya wote hii kazi kwa sababu nimeona kwanza uko trusted, na niliona hivyo kulingana na mawasiliano yako toka tunaanza kuwasiliana mpaka unakuja kufanya malipo mpaka mbegu zinafanya hapa kwako, zinafika kwako.
Sawa sawa. Sawa.
Kikubwa tunachokihitaji ni mawasiliano mara kwa mara. Mimi mara nyingi kuna muda nikiwa nje ya Tanzania nakuwa sipatikani vizuri, lakini unanitafuta kwenye WhatsApp napatikana, na ukinipigia labda sipatikani, unaweza ukatuma message kidogo, ile message nitaipokea na nitakujibu kwa wakati wangu.
Sawa. Sawa.
Zaidi ya yote pia nakualika, unabidi utafute nafasi ufike kwetu kule Kilimanjaro ili uone namna gani tunafanya ufugaji. Nafikiri baada ya miezi mitatu tukija kuvuna, inabidi sasa ujiandae. Inabidi ujiandae ufike kwenye ofisi zetu, kwa sababu kama wakala hauhitaji wewe kusubiri Saore aje hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Wewe unaweza ukatuambia bwana, sina usafiri. Sisi tukakutumia usafiri, ukapakia mzigo, ukaleta Kilimanjaro. Ndio maana ya wakala.
Sawa sawa.
Tukikuambia wewe utakuwa mwakilishi wetu, manake unatakiwa ufanye kazi zote ambazo Saore anatakiwa azifanye. Mavuno yamepatikana hapo, una sungura zako 300. Bwana sikiliza, nataka gari yenye kubeba sungura kadhaa. Tunakutumia gari, unapakia, unaleta Kilimanjaro.
Sawa.
Tukifika pale tunapima bidhaa zako, tunakulipa cash, unaondoka na pesa yako.
Bwana Dula Dastan ambaye ni mkazi wa 88 Darajani hapa jijini Mbeya anaeleza alivyonufaika kufanya kazi na kampuni ya Saore Limited.
Kwa majina naitwa Dula Dastan na mimi ni mfugaji mpya kutoka Saore ambaye nimekutana na Saore kupitia channel ya YouTube. Niliona huu mradi kupitia channel ya YouTube nikiwa natafuta tu baadhi ya kujua faida za mifugo ikiwemo sungura. Ndo nikabahatika kukutana na Saore katika media ya YouTube, nikajaribu kufanya nao mawasiliano, nikawa niko interested sana na hii issue kwa sababu mi napenda sana kufuga sungura. Kwao nikafanya nao mawasiliano, ikafika hatua mpaka sasa wamefika hapa kuniletea mbegu kama hivi. Kitu ambacho before sikuamini kama hichi kitu ni real, kwamba kweli kinafanyika na ni kweli mtu unaweza ukatoa mbegu kwao na ukazalisha kiasi kwamba ukapata faida kiasi hichi. Lakini kwa sababu niko interested nikaamua kufanya mawasiliano, nikatoa malipo, mpaka sasa naona mambo yamekamilika. Na mimi napatikana Mbeya Darajani hapa 88. Kwa watu ambao wanatokea Igawilo, wanaotoka labda Chimala, wote watashukia Uyole, watachukua daladala, watashukia 88. Mimi niko Darajani. Watu wanaotokea mjini watashukia Darajani. Hapa ndipo watakaponikuta, kwa sababu mpaka sasa nishakuwa agent wa Saore. Nitawapa mafunzo, watatoa oda zao hapa na oda zitawafikia kwa wakati. Mimi napenda tu kuwashauri kwamba Inabidi tu waamini kwamba yani huu mradi wa sungura ni waache kufuga for fun. Huu mradi ni yani saizi tufuge kibiashara. Huu mradi ni mzuri, ni tofauti, yani ni mara mbili hata ungefuga kuku, mara mbili hata ungefuga ng'ombe, kwa sababu ni mradi ambao hauhitaji gharama nyingi sana kama ilivyo miradi mingine. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha watu wote watafika hapa, nitawapa elimu na Saore watawatembelea kila mahali walipo.
One time, unaambia watu kitu gani kuhusiana na ile falsafa kwamba je, ni kweli Saore wanakuja kununua sungura na wanakupa hela au vipi? Ukweli ukoje?
Nawaambia ni hivi, ukiwa una mbegu kutoka Saore wakakuletea bidhaa zao ukazalisha, wao utaingia nao mkataba kama unavyoona mimi hapa tayari tumeishaingia mkataba. Mkataba wangu ni huu hapa kama unavyoona, tumeishaingia mkataba ambao mimi nitazalisha mbegu, nitazalisha vifaranga kutokana na mbegu ambao wao wamenipatia. Baada ya kuzalisha, baada ya miezi mitatu kutoka hapa, nitakuwa na uwezo wa kuuza, wao kuja kuchukua vifaranga ambavyo mimi nimezalisha na nikauza. Ni swala ambalo ni uhakika kabisa kutoka Saore. Yeah.
Na katika ufugaji binafsi, ukiachilia mbali kibiashara, unajifunza nini kwa sungura kienyeji?
Ndio. Kitu nilichojifunza ni kwamba sungura wetu wa kienyeji hawa ambao tumeshazoea kuwafuga mitaani kienyeji bila elimu, si kwamba hawana soko sana, ila ni vizuri kuwa na kufuga kwa tija, yani inamaanisha kufuga kibiashara zaidi, sawa? Kwa sababu utafuga wale uko nao tu nyumbani, hauwezi kupata soko. Soko utalitoa wapi? Lakini sasa iko kampuni ambao imeshaingilia kati hili swala, kila kitu na maelezo yote wao watakupa na utafuga kwa biashara, yani utafuga kwa faida. Hautafuga tena kwamba for fun eti uonekane tu ni mtu unayefuga sungura au una sungura wengi bila faida yoyote. Kwa hiyo ukiwa una sungura kutoka Saore na ukiwa na sungura wako wewe, Saore watakufuata popote ulipo, watavuna sungura wako wewe wote na wao watakupa mbegu yao, ambao mbegu yao hiyo utaanza kuizalisha na utaingia mkataba na wao.
Kwa hiyo ni kweli unafika mpaka nyumbani.
Ndio, na kama hivyo unavyoona mimi sasa wako kwangu na nimeshaingia mkataba, na kama unavyoweza kuona mbegu yangu tayari ambayo nilikuwa nimeiagiza imeshafika, na mbegu ambayo nilikuwepo nayo ndo kama hivyo natarajia kuitoa, nishapokea kila kitu. Kwa ni jambo ambalo ni uhakika kabisa.
Kwa kumalizia, lolote la kuambia na Mbeya kuhusiana na mradi huu, lakini pia Saore?
Cha kumalizia nataka niwaambie wafugaji wa Mbeya, wafugaji wa sungura kwamba tufuge kibiashara. Na nataka niwaambie kwamba kila kitu kiko wazi sasa, masoko yamefunguka na Saore Company Limited ndo wapo kwa ajili ya kuwawezesha wafugaji. Kwa hiyo tufuge kibiashara, kwa sababu utafuga ndani ya miezi mitatu, utavuna kifaranga, utavuna mkojo, utavuna kinyesi, vyote ni hela. Kwa hiyo tufuge kibiashara, tujifunze jinsi ya kufuga na endelea kufuatilia channel za Saore kujifunza zaidi. Na kama ni mtu ambaye uko karibu na hapa, fika Nane Nane Darajani, mimi nitakuelekeza na nitakupa elimu na utatoa oda yako hapa na utaletewa bidhaa mpaka kwako.
Mkurugenzi, kwa kumalizia, shukrani. Mimi niseme hivi. Sisi vijana tunatakiwa tubadilike. Sisi vijana tunatakiwa tubadilike. Ukimwangalia huyu ni kijana mdogo na kwa jinsi alivyojituma ndio maana amesema kwamba atakuwa ni mwakilishi wetu hapa Mbeya. Sisi vijana tusihangaike kusema hakuna ajira au tusihangaike kukaa mtaani tunakuwa omba omba. Tufanye kazi, hakika sungura inalipa. Kama mtu ana ndoto ya kujenga nyumba nzuri, kupitia ufugaji wa sungura anajenga. Kama mtu ana ndoto ya kumiliki gari nzuri, kupitia ufugaji wa sungura anaweza. Ufugaji wa sungura ni tofauti na ufugaji ambao wazazi wetu walikuwa wakifanya. Ufugaji wa ng'ombe kwa mfano, unaweza ukawa na ng'ombe mmoja, lakini ukiwa na ng'ombe mmoja ni sawa na kuwa na sungura 100.
Lakini sungura mmoja huyu anaweza kutengenezea 300,000 kila mwezi kima cha chini. Kama anakutengenezea 300,000 kila mwezi kima cha chini, maana yake ukiwa na sungura 100 unaongea milioni 30. Lakini nyewe ni mashuhuda, huko vijijini kwetu kuna watu wanafuga mang'ombe, mtu unakuta na ng'ombe 6 na ng'ombe 7, lakini bado anakaa kwenye kijumba kidogo ambacho kinaweza hata mvua ikinyesha kinaweza kikamwangukia. Lakini kupitia ufugaji huu utaendesha gari kijana, utajenga nyumba nzuri, watoto watasoma na maisha yatakuwa mazuri. Na ukiwa na ufugaji huu hautakaa unahangaika kutafuta kazi nyingine. Hii ni kazi tosha kabisa. Kwa hiyo ni wito wangu, sio lazima uwe na uwezo wa kuchukua sungura wote 10 au 100 au ngapi. Unachotakiwa, ndio maana sasa hivi tunachokifanya tunasogeza huduma kwa karibu. Tukiona vijana ambao ni waaminifu tunawapa kazi ya kuhamasisha ufugaji huu. Maana yake katika mkoa sasa hivi kampeni ambayo tuko nayo ni kwamba kila mkoa Saore iwe na kituo ambacho utakuwa na mtu wetu ambaye pale watu wataenda kupata elimu. Lakini pia mtu anaweza kaja hapa. Mimi siwezi kuleta sungura moja kutoka Kilimanjaro nikawasha gari nikatumia mafuta ya milioni 1,200,000 nikaja nikakuletea sungura moja, siwezi. Lakini wewe unaweza ukatoka pale Chunya ukaja hapa Mbeya darajani ukachukua sungura moja ukaenda ukafuga. Ukienda kufuga vifaranga vikifika unakusanya vile vifaranga wanaleta hapa. Vifaranga vikifika hapa tunaweza tukamtumia huyu gari bwana mdogo akaleta zile sungura Kilimanjaro tukampa pesa yake, kuliko kusema sisi tutoke Kilimanjaro tulete sungura moja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa kila mkoa tunapokuwa tumeweka kituo chetu kwamba wale wafugaji mdogo mdogo, hata mama kule kijijini anaweza akachukua hela kwenye kikoba akaja akachukua sungura moja hapa akafanya ufugaji. Kama tulivyoanza Kilimanjaro. Kilimanjaro tulikuwa tunampa mtu sungura moja, hata duma hatumpi. Akitaka kupandisha analeta sungura wake, anapandwa alafu anamrudisha, kwa sababu tulikuwa tuko karibu. Hivyo hivyo watu wa Mbeya wanaweza kufanya hivyo. Anatoka huko kijijini anakuja hapa, analeta, ananunua sungura lake jike moja, anaenda anafuga. Ikifika muda wa kupandisha analeta, anapandisha, anaenda. Vifaranga vifika miezi mitatu analeta hapa, vinakusanywa, vinapakiwa, vinaenda Kilimanjaro, anapata pesa yake. Kwa hiyo ni wakati wa Afrika wote kufanya mapinduzi, tunasema economic revolution kupitia ufugaji wa sungura. Tunasema ukitaka kuwa maskini fuga kuku, ukitaka kuwa tajiri fuga sungura. Kwa hiyo ni wewe kuamua, kupanga ni kuchagua. Amua kuwa maskini au amua kuwa tajiri. Karibu sana Saore Limited.
Lolote kwa wanambeya labda.
Wanaambia mimi nawapenda. Wanaambia mimi nawapenda, naombana nimeweka kituo hapa. Kama kuna mtu ana sungura zake ambazo amefuga vibaya, aje kwa huyu bwana mdogo, zitapigwa picha zile sungura, tutaziangalia kama tunaweza kuzinunua, then tutazinunua alafu tutamuuzia hawa sungura wa kwetu ambao tunawahitaji sokoni. Kwa hiyo kwa kampeni saizi ni kuphase out sungura zote za kienyeji mtaani, alafu kuwapa sungura ambazo ni za tija ili wafuge kibiashara. Kwa hiyo watu wote wa Mbeya, una sungura wako umefuga vibaya, njoo kwa bwana Dastani hapa, aje ikiwezekana umchukue aangalie unavyofuga, atutumie picha ya sungura zako, tuone namna gani tunaweza tukakuboreshea ufugaji wako utoke kwenye ufugaji wa mazoea kwa ufugaji wa kibiashara. Asante sana.